Mungu wa majeshi, mfalme wa wafalme, Alfa na Omega, na kuita mtakatifu. Baba, uje useme nami, ukitumie kinywa changu nyakati hizi na majira haya. Sante Baba Muumba mbingu na nchi, heshima na utukufu ni wako. Neno letu tunaenda kusoma inatoka katika kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso, waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso. Tunaenda kusoma Waefeso 5 na mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyowapenda, kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Neno la Mungu linatuambia, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyojitoa akalipenda kanisa. Neno la Mungu ndivyo linavyosema kwamba Kristo alishuka akauvaa mwili wa mwanadamu akalipenda kanisa. Subiri nikwambie habari za mtu aliyekuwa anafanya kazi katika hekalu la Mungu, baba yake na Yohana na mke wake Elizabeti walikuwa wakienda mbele za Mungu pasipo lawama, wakiishi pamoja, wakienenda mbele za Mungu pasipo lawama. Lakini huyu mwanamume siku ya zamu yake ilipomwangukia akiwa hekaluni, malaika akamtokea kumpasha habari za kuzaliwa Yohana. Mungu akalipenda kanisa. Ndivyo Kristo anavyosema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Basi Yohana akazaliwa. Alipozaliwa Yohana, Roho akamjia, akaenda nyikani akihubiri na kubatiza ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakati Yohana akiwa pale mto Yordani akihubiri, mataifa yote yakamjia, kando kando ya Yerusalemu yote ikamjia, na wakao katika mto Yordani wote wakamjia, akihubiri akisema, hakika nawaambia, pepeto liko mikononi mwake, na kila pepeto litapepetwa, na ngano iliyo njema itatiwa ghalani, na yale makapi yatateketezwa katika moto wakao milele. Yohana akihubiri pale mto Yordani, akihubiri, Yesu naye akaujia ubatizo wa Yohana, akitembea akitembea akiuendea ubatizo wa Yohana.
Yohana alipomwona akasema, nawe waja kwangu, nami nasubiria ubatizo wako. Sauti ikasikika kutoka kwenye lile wingu ikisema, wewe ndiwe mwanangu niliyependezwa naye, msikilizeni. Roho akampeleka nyikani, mjaribu wake akamjia akamwambia, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, yaamuru mawe haya yawe mikate. Yesu akasema, mwanadamu hataishi tu kwa mkate, bali na kwa kila neno linalotoka kwa Mungu. Sisi hatutatembea tu wala hatutasikiliza tu, bali na kwa kila neno linalotoka kwa Mungu. Majeshi hayatapiga kwata zao tu, hayatapiga lieso lao tu, bali na kwa kila neno linalotoka kwa Mungu. Watawala na wafalme hawatakaa tu kwenye viti vyao, kukaa tu kusikiliza, bali na kwa kila neno linalotoka kwa Mungu. Nimekuletea habari njema ya ukombozi na ya wokovu ambayo Mungu amenituma kuja kukuletea habari hizi. Ni habari za wokovu ambazo Mungu ameziandaa yeye mwenyewe, amezisema yeye mwenyewe kwamba kila atakayeliona hili, kila atakayekiona kijiti hiki na apate kupona. Neno letu limetuambia, enyi waume wapendeni wake zenu, na wake nao wawatii waume zao, wasiwe watu wa kujipamba mwilini kwa nje, bali mioyo yao iseme na Mungu. Mioyo yao iseme na Mungu. Wakati huu napoenda kuomba, ninaenda kumuita Mungu wa majeshi, naenda kumuita mfalme wa wafalme, naenda kumuita aliyezifanya mbingu na nchi, Baba muumba mbingu na nchi. Wakati una majira haya, ninakuita mtawala, ninakuita mfalme. Wakati huu Jehova, ukajitokeze, ukaonekane, nguvu na mamlaka ulizo nazo Jehova zikasimame katika kijiti hiki, zikasimame kwa uwezo wa jina lako. Na amuru kila anga bovu, na amuru kila anga bovu likatikisike, likaanguke kwa jina lako Mungu wa majeshi. Haleluya, amen.